Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameshauri serikali kuangalia njia nyingine za kupata maji badala ya kutegemea mto Ruvu kama chanzo kikuu cha maji, hali inayosababisha uhaba wa maji mto huo unapopungua. Taarifa yake Glory Mbwilo inatutaarifu zaidi.
Wakazi hao wametoa ushauri huo kufuatia kukithiri kwa mgao wa maji baada ya kupungua kwa maji Ruvu juu na chini.
Kwa nini ni mgao wa maji kila mwaka? Ina maana kwamba wao kama viongozi hilo swala haliwaumizi vichwa. Kwa nini wasitafute ufumbuzi wa kudumu? Tukawa tunazungumzia maji, tukawa tunazungumzia mambo mengine. Kwa nini ni maji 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 kila mara? Ina maana kwamba swala hilo haliwezi kutatuliwa.
Aidha, mgao unaoendelea jijini Dar es Salaam umewapelekea wakazi wa mji huo kutumia maji ya kisima na kununua maji kwenye magari.
Yaani huu mgao sisi tunaendelea kutabika tu. Yaani kwa hapa Warioba sisi tunayemshukuru Mopa Village Mchina, na ni kuna maji ya chumvi. Mteja anapokula hapa anataka maji ya kunywa, hamna maji. Ametoka huko, unaona jua linavyowaka huko nje, anajua pale nikienda kula lazima nitapata maji. Anamaliza kuja, unampa maji ya chumvi, inakuwaje? Haileti maana hata mara moja.
Swala la mgao wa maji linatupa kero kubwa sana wananchi, tunakosa maji, tunabaki tunanunua magari ya maji na kuleta majumbani, inakuwa ni hasara tena nyingine. Mtu amekodisha nyumba yake na ananunua tena maji kuleta gari, gari inafika 80,000, maana imekuwa biashara. Lakini aone magari tunashangaa maji wanayapata, lakini sijui wanayapata wapi, au ni biashara au vipi. Na kuna nchi, tunaomba serikali itambue, kuna nchi ya jirani hapa Misri tu wanafanya kudeluti maji ya kutoka kwenye bahari wanaleta kwenye maji ya kawaida, wanatumia madawa.
Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV.